Ya leo, kabla tuanze, naenda kusoma speech yangu. Ladies and gentlemen, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Welcome. He has given us.
Yule mtu ambaye ameaminika.
That who is
It is with great pleasure and gratitude that on behalf of the Equip International Bible School Governing Council, I take this opportunity to commend the 107 students who are graduating in 2020. It's because of their diligence, hard work, and success that we are celebrating today. We take pride in you and appreciate the commitment and effort that you have put in this accomplishment. We urge you not to look at this as an end to your learning, but rather a foundation on which you will build your Christianity, leadership, ministry, and become God's true and faithful witness. I am impressed by the immense contribution made by the Kenya African Church of the Holy Spirit, management, and principal, together with the staff team who have helped us to make this day possible. We value the contribution made by the parents, guardians, sponsors, churches, and well-wishers, and the many people who have worked with us on this journey. To the graduates, a hearty congratulations and God bless you all. Once again, congratulations, the class of 2020. My name, Dr. Joshua M. Kereda. Thank you very much.
Hiyo certificate ni tamu. I wish mtu angenipea wakati nilikuwa nasoma. Na mimi nimeiona kwa mwangaza. Beatrice Aliza Ngereso. Nataka muwapigie makofi. Tupigie makofi mtumishi wa Mungu. God bless you.
Mimi ni Commissioner Dorcas Kedogo nikiwa katika Tume ya Uwiano na Utangamano, National Cohesion and Integration Commission. Tume hii inahubiri amani, kwa sababu ukiwa mwenye kuleta amani utaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Amen. Na mimi nashukuru kwa sababu Mungu alijua na akaniweka hapo niweze kuhubiri nini? Amani. Na amani inaandamana na nyinyi pia wahubiri, kwa sababu hata nyinyi katika makanisa mnahubiri nini? Amani. Tungependa Kenya yetu iwe na amani, tungependa kila mahali pawe na amani. Hatutahubiri mambo ya makabila, hatutahubiri kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Sote ni wana Kenya, tunataka Kenya moja, na tukiwa na Kenya moja hatutaweza kusema kwamba oh, BBI inataka kututenganisha, sijui nini itatutenganisha. Lazima tulete watu wote, wale wanapenda ama wale hawapendi, tuambie hii itapita. Kuna siku itafanya nini? Itapita. Na msibaki kama mmetengana, mbaki kama kitu kimoja. Kwa nini uishi na jirani yako alafu baada ya miaka fulani mnatengana, mnakosana? Alafu kesho yake tena naanza kuangalia, ningekuwa kama tungekuwa tumekosana, ningemuomba chumvi, ningemuomba sijui nini, alikuwa ananisaidia kitambo before tukosane, alikuwa ananisaidia. Unaona sasa unaanza kujuta. Hatutaki kujuta. Tungependa tuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa amani. Ishi na utaanzia kule kwa nyumba yako. Kwa nyumba yako ndio utaanza. Kama wewe ni mtu mbaya, unajua umesema character. Nimekuwa nikisikiza sana. Mmefunzwa mambo mengi.
Mimi naitwa Jane Aseyo Mgalabai. Niliingia chuo kikuu cha Equip International Bible School hapo Ikobero headquarters. Nilianza certificate last year 1990. Alafu nimeingia mwaka huu 2020 nimeingia diploma. Saa hii nimepata cheti changu. Wamama wale wako rika yangu msome.
Msiseme miaka ndio inasema, lakini msome, masomo haiishi. Nashukuru kwa kupata cheti kwa miaka yangu hii ya
Wanasema leo wanahitimu, wako tayari.